Karibu ndugu mtazamaji katika darasa letu la kila siku. Leo tumekuja na kitu kipya, tunakuja kujifunza kitu kipya, kitu cha muhimu, ambapo leo tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuinstall window, jinsi gani unaweza ukainstall window katika PC yako ili uweze kuitumia. Zipo window nyingi, but leo tutaangalia window 10, jinsi gani unaweza ukainstall window 10 kwenye PC yako ambayo inaonekana ina kasi kidogo kuliko hizi window 7, window 8 na kadhalika. But leo tutaangalia hiyo window 10, jinsi gani unaweza ukainstall kwenye PC yako. Kabla hujainstall window, kuna vitu muhimu vya kuzingatia ili uweze kuinstall window yako. Cha kwanza, lazima uwe na flash ambayo ina storage ya kuanzia 8 GB hadi na kuendelea. Unaweza ukawa na 32 GB, 64 GB, whatever, but lazima uanzie 8 GB. Flash yenyewe unaweza ukawa na flash kama ila aidha unaweza ukawa na card reader ila ukawa na memory card ambayo ina storage kama hiyo ni 8 GB au 16 GB. Mfano kama hapa mimi nina memory yangu ina 16 GB, kitu kama hiki hapa. Kitu kingine kwenye PC yako lazima uwe na kitu kinachoitwa Power ISO. Kitu hiki hapa, app hii hapa hii Power ISO, ili uweze kucreate bootable yako. Power ISO, kitu kama hicho hapo. Alafu kitu kingine lazima uwe na window image. Window image yako lazima uwe nayo. Alafu then nahisi ni vitu kama hivyo hapo sasa. Hapa naomba nifuatilie procedure, ndio tunaenda kuanza jinsi gani tunaweza tukainstall window yetu. Hatua ya kwanza, unachomeka flash yako, unachomeka flash yako kwenye PC, flash yako kwenye PC. Unahakikisha kwenye flash yako hakuna kitu ambacho kimo ndani ya flash yako. Hakikisha flash yako ipo sawa, hamna kitu. Ukiangalia hapa flash yetu ndio hii hapa. Ukiangalia hapo ni bootable. Sasa mimi nitafuta kila kilichomo hapo, nitaiformat ili tuweze kwenda sawa. Nitaiformat flash yangu hapa hivi. Nitaiformat. Nitaenda hapa kwenye